Wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Hussein Mwinyi ameamuru kupimwa upya kwa eneo lenye mzozo baina ya JWTZ na wakazi wa Kisakasaka ili kumaliza mzozo huo uliodumu kwa muda mrefu. Tupate taarifa zaidi.
Bango leo lilikiwa hapa, kesho likaondolewa hapa, likawekwa pale, basi wenyeji mnakuwa hamjui kama hapa kuna mabadiliko.
Waziri Hussein Mwinyi ametoa rai hiyo wakati wa kikao maalum cha kujadili mzozo huo na wakaazi wa Kisakasaka, mkutano uliofanyika katika kijiji cha Kisakasaka. Mzozo huo wa miaka mingi unahusisha eneo la ardhi ambalo wakaazi wa Kisakasaka wanadai kuchukuliwa na jeshi la wananchi wa Tanzania kwa kukiuka makubaliano yaliyofikiwa mwaka 1986 wakati jeshi lilipopewa eneo hilo kuanzisha kambi.
Ushauri wangu mimi kwa kumalizia sasa, ushauri wangu ni kwamba kwanza tutafute watu wa ardhi waje wathibitishe mipaka yenye beacons. Manake jamani, ingekuwa hapajapimwa hapa, tungekuwa kweli tuna haki ya kuvutana. Huyu anasema hapa ndio mpaka, mwingine atasema hapa. Lakini kama mpaka mawe yapo, tunavutana vipi?
Kilio cha wakazi hao ni kupanuka kwa eneo la kambi hadi katika maeneo yanayomilikiwa na wakazi hao pamoja na kutopewa fidia walioahidiwa wakati kambi hiyo ilipoanzishwa mwaka 86.
Kama unakwenda hapo tu patakutosheleza. Mabao yote utaona ramani yake ilivyo. Lakini sasa wamekwenda huko. Wamekwenda huko. Jenga mi. Na sikufiki mheshimiwa, wamejenga kwa faida yao.
Sasa sisi hatutaki tuoneshane vidole. Tunataka tumalize mgogoro huu. Tukishamaliza mgogoro huu na si mgogoro, tukae tujadili, tuendeshe mbele nchi.
Toa agizo hilo, Waziri wa Ulinzi Mheshimiwa Hussein Mwinyi amesema kupimwa upya kwa eneo hilo ndio njia bora ya kumaliza mzozo huo na kuwataka wakazi wa Kisakasaka kuwa wastahamilivu kusubiri hatua hiyo. Mzozo huo umedumu kwa miaka mingi licha ya viongozi mbalimbali wa serikali kujaribu kuupatia ufumbuzi bila ya mafanikio. Nikiripoti mimi ni Dennis Bilal wa ZBC.